Habari za hapa mama wangu? Nzuri, karibuni. Asante sana.
Kama ilivyo ada, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ilivyoweka vipaumbele zaidi kuhakikisha elimu ya afya inapenya kila mahali bila kujali vijijini au mjini. Na hapa timu ya wataalamu wa afya kutoka Wizara ya Afya, Ofisi ya Mganga Mkuu wa Mkoa wa Kagera kwa kushirikiana na wadau ikiwemo UNICEF, Red Cross unafika katika familia ya Sifa Hamada, kijiji cha Kige, kitongoji cha Kiala, wilayani Muleba mkoani Kagera, aliyempoteza mtoto wake hivi karibuni na kuzua taharuki katika jamii kuwa amekufa kwa ugonjwa gani. Na hapa Beauty Mwambebule kutoka Wizara ya Afya, Elimu ya Afya kwa Umma, anaondoa utata huo na kueleza jamii kuwa na desturi ya kutoa taarifa mapema pindi panapotokea dalili za ugonjwa wowote ili kuokoa maisha.
Kwa hiyo bado tunatakiwa sisi kama jamii, hata kama tumeambiwa mwenzetu aliyetangulia mbele za haki hajaondoka kwa kusababishwa na ugonjwa huu au na virusi vya Marburg, basi wito ni kwamba tuendelee kuchukua hatua za tahadhari kwenye familia zetu, tuwe na maji ya kunawa ili tuendelee kuwa salama zaidi. Kutoa taarifa mapema kwanza ni tiba, kwa sababu unamuwaisha akaangaliwe na wataalamu zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukaokoa maisha, hata kama ilikuwa ni malaria akaokolewa maisha yake mapema zaidi kuliko vile ambavyo tungeendelea kukaa naye labda wiki yuko ndani hatujatoa taarifa sehemu yoyote.
Naye afisa lishe mkoa wa Kagera Jonita Jovin anazungumzia umuhimu wa lishe bora.
Kuna machenza watu ninaona, si ndivyo? Basi tuyale tunapokula mboga za majani zile, tule nini na hayo machungwa, machenza kwa pamoja. Tumeelewana? Vile ambavyo tunaweza kuvipata, lakini wewe zingatia kwamba nile nini? Mboga za majani na matunda. Na mboga ya majani nikiipika basi isiwe imeiva mpaka imekuwa ile kijani kimepitiliza. Ibaki na ile rangi yake kama ilivyokuwa wapi? Shambani.
Baadhi ya wananchi akiwemo Abdalla Mohamed ambaye ni kakake na Sifa Hamada pamoja na Aisha Hussein wametumia fursa hiyo kuishukuru serikali kwa kuwa mstari wa mbele katika swala zima la utoaji wa elimu na ufuatiliaji wa magonjwa kila maeneo ikiwemo vijijini pamoja na mjini.
Kwa majina naitwa Abdalla Ahmad Mohamed kutoka kijiji Kige, kitongoji Kiala. Ni kaka yake na Sifa Ahmad, Sifa Abdalla, Sifa Hamada. Nawashukuru serikali, nawashukuru pia nyinyi mliofika hapa kwa kazi mliofanya kufika hapa kutuangalia na kutupa majibu kamili ya kuhusu ugonjwa, halafu na kutuelezea na mambo changamoto nyingine. Kwa hiyo sina mengi zaidi, na mzidi kutusaidia na mtuangalie jicho la huruma katika kijiji chetu cha Kige. Kilichonifurahisha kwanza ni kuhusu huduma walizotoa tangia marehemu alipokufa na kumleta kumfikisha hapa, halafu na kufuatilia mara ya pili. Kwa kweli nashukuru, namshukuru tena Rais wetu Mama Samia na jopo lake na madaktari, nawashukuru sana.
Kwa jina naitwa Aisha Huseni, ni mkazi wa hapa hapa Kiala. Ninashukuru sana kwa huduma zote mlizozitoa. Ninashukuru sana kwa sababu tumewaona mara ya kwanza mmetuhudumia, tumeona huduma zenu, tunaendelea kushukuru. Asante, hadi sasa hivi mnaendelea kutujali. Nimejifunza tukiwa tunataka kula chakula chetu kama cha mboga zetu za majani, unachuma mboga, unaosha, unapika kidogo, alafu unakula, ndo zinatuongezea damu. Nimejifunza hicho. Nimejifunza kunawa mikono nikiwa ninashika maua kama migomba yetu tunavyochuma majani ya migomba, tunawe, tuoshe vyakula kabla ya kupika. Tumejifunza mambo mengi sana, tunashukuru sana.
Faustin Gimu, elimu ya afya kwa umma, Muleba, Kagera.